Karibu ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa ya DMendTV. Kipindi hewani ni Siri, tuweze kufahamu ni vitu gani ambavyo inatakiwa uweze kuzingatia ama kuvifanya pindi ambapo unakuwa masomoni ama pindi ambapo unasoma, ili baadaye usije ukajutia ama ili baadaye ikutengenezee mazingira makubwa ya fursa ama kufanikiwa katika malengo ulionayo na kutimiza ndoto zako za hapo baadaye. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha Siri na chaneli hii ya DMendTV tutaweza kufahamu mambo haya ambayo ni muhimu zaidi ukizingatia, yanaweza yakakufanya utimize malengo kupitia usomi ulionao ama kile kitu ambacho umejifunza katika maisha yako yote ya elimu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, lakini pia ni vizuri kuweza kuzingatia, na hii itakusaidia ama itakuwezesha kuweza kupiga hatua fulani. Kwanza kabisa inatakiwa uweze kumwomba Mungu alinde future yako ama maisha yako ya baadaye. Wengi sana wameweza kupoteza vile vitu ambavyo walikuwepo navyo ama vile vitu ambavyo wameweza kusomea ama karama ambazo Mungu alikuwa ameshawaandalia katika mazingira haya ya kisomo, na wanapomaliza unakuta zile nafasi tayari zimechukuliwa na watu wengine ama zimeshakaliwa na watu wengine, ama kuna jambo ambalo linaweza likatokea baya likamfanya yeye asiweze kupata ile fursa ya ajira fulani ambayo amesomea ama kile kitu ambacho amesomea. Kwa hiyo hii huwa inatengeneza mazingira magumu baada ya huyu msomi kumaliza maisha yake ya kielimu ama maisha yake ya masomo. Kwa hiyo ni vizuri kumwomba Mungu alinde future yako ama maisha yako ya baadaye, kwa sababu asilimia kubwa kuna wasomi wengi wamesoma, wana vyeti vizuri, wana degree nzuri, yani kiujumla wana elimu kubwa sana, lakini hawajapata matunda ya elimu ambayo wameipata ama ambayo wameweza kuipata katika mazingira hayo ya kisomo, na hii ni kwa sababu hawakuweza kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo unakuta pengine nyota zao zilikuwa na nguvu ama nyota zao zilikuwa zinaangaza, lakini zile nafasi ambazo walitakiwa kwenda kukaa zimeweza kukaliwa na watu wengine, na hii ni kwa sababu ya kumwacha Mungu na kuangalia kisomo ambacho kinakuwa kina Mungu ndani yake. Kwa hiyo inatakiwa unaposoma mtangulize sana Mungu, kwa sababu pia adui naye yuko kazini kuhakikisha pamoja na kwamba umesoma hutimizi malengo ama dhamira ambayo unayo katika malengo ya maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri kumwomba Mungu aprotect future yako ama alinde maisha yako ya baadaye na nafasi yako ambayo kimsingi utakuja kuipata hapo baadaye. Nafasi hizi huwa zinapotea pindi ambapo mtu unakuwa hujaweza kumshirikisha Mungu katika maisha haya ya elimu. Tambua ya kwamba elimu ni sehemu ambayo kuna ushindani mkubwa. Kila mtu anang'ang'ania nafasi hiyo ambayo umekaa na yeye aweze kukaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini zaidi, na hii inaweza ikakutengenezea mazingira mazuri ya wewe msomi kuja kuwa na mafanikio hapo baadaye. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kukiweka, lakini pia uweze kuwa nacho akilini mwako, inatakiwa uweze kuwa na msimamo. Msimamo ni kitu cha muhimu zaidi. Wengi wameweza kupoteza nafasi ama wameweza kupoteza ajira zao za hapo baadaye ama mbeleni, na ni kwa sababu hawakuwa na msimamo katika kile kitu ambacho wanakifanya ama kile kitu ambacho wanakisomea pindi ambapo wako masomoni. Una msimamo wa kuwa daktari, una msimamo wa kuwa mtu fulani. Kama kuna kitu ambacho unasomea, basi ni vizuri kuweza kuhakikisha unazingatia kwa umakini kile kitu ambacho unacho. Ukiwa na msimamo hutoweza kuyumbishwa katika ndoto zako, lakini pia utaweza kufanikisha mazingira haya ya elimu kwa ukubwa. Wengi wao wameweza kupoteza nafasi zao za kielimu ama mazingira haya ya masomo kuja kuwafanikisha baadaye, na hii ni kwa sababu pengine hawakuwa na msimamo, wakachanganyikana na makundi ambayo yakawa ni maovu ama makundi ambayo yatawaingiza kwenye vitu vibaya, na mwisho wa siku walivyoingia huko wakaweza kupoteza umuhimu ama ile nafasi ya elimu ambayo wameweza kuipata ama lile kusudi ambalo tayari lipo la kuweza kujifunza kuelimika katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo kuwa na msimamo ni kitu cha muhimu zaidi, na hichi kinaweza ikakutengenezea wewe mazingira makubwa ya kufanikiwa hapo baadaye katika swala zima la nyanja ya elimu ama nyanja ya masomo. Lakini pia soma na fanya kazi ya ziada mtaani ama katika mazingira hayo ya masomo ama ukiwa unasoma. Wengi huwa wanajisahau sana, wanajiachia sana, Pindi ambapo unakuta wamefika labda kwenye ngazi zile za juu, inaweza ikawa ni chuo kikuu ama mazingira fulani ya elimu, unakuta hawashiriki katika mazingira yoyote ya kuweza kujitengenezea walau hata kasenti, ama kushiriki katika mazingira fulani ya kuweza kutengeneza ajira nje na masomo. Sasa hichi ni kitu ambacho huwa kinakuja kuwafanya hao watu waweze kuwa na surprise kubwa katika maisha ya mtaani, na hii ni kwa sababu waliamini ya kwamba kile kitu ambacho wanakipambania katika swala zima la elimu ndicho kinachotosha. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanasoma lakini pia wana plan B, ni kitu ambacho kilikuja baadaye kuwawezesha kuendelea kusimama pindi ambapo anakuwa amekosa ajira, basi moja kwa moja kazi ambayo anaifanya ama ile biashara ambayo alikuwa ameanzisha basi ilikuwa inamwezesha kuweza kuendeleza maisha, ama ndiyo iliyokuja kuwa sehemu ya maisha yake hapo baadaye. Kwa hiyo kama unasoma, hakikisha unatafuta na kadili kokote ama kakitu kokote ambako utajishikiza kakuweza kukusaidia kuingiza 200 300. Hii itakusaidia sana kwa hapo baadaye. Lakini pia ni muhimu kuhakikisha kwamba unasoma kupata maarifa na sio kazi. Ukiwa unasoma, hakikisha hautegemei zaidi kupata kazi ama hautegemei zaidi katika mazingira yale ya kuajiriwa. Soma ukiwa na imani ya kwamba unaongeza maarifa yako ya kuja kuweza kutengeneza fursa hapo baadaye, ama soma ukiwa una imani ya kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya cha tofauti kulingana na elimu yako kikaweza kupiga hatua ama kikaweza kufanikiwa katika utofauti mkubwa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia vizuri mambo ambayo yanaendelea katika maisha ya watu, uweze kutengeneza fursa. Kwa hiyo kama kunaweza kukaa kuna changamoto fulani, tayari wewe ni msomi, unaweza ukatumia zile changamoto kuanzisha fursa fulani ambayo mwisho wa siku ikakuweka sehemu fulani. Kwa hiyo ni vizuri kupata maarifa na sio kutegemea kazi kwa kile kitu ambacho umekwenda kukisomea. Na hii itakufanya usibwatuke ama itakufanya usiwe na akili ya kwamba ni relax, niendelee kuzingatia kitu kimoja. Lakini pia inatakiwa uweze kuwekeza katika kile kitu ambacho umejifunza ama kusoma. Pindi ambapo unakuwa tayari umesoma, ni msomi, elimu yako tayari imeshakuwa, inatakiwa sasa uweze kutafuta mazingira ya kuweza kuwekeza katika kile kitu ambacho umesoma ama kujifunza. Mfano, kwenye elimu huko utakutana na mambo mengi ya kusoma, kujifunza. Inatakiwa uweze sasa kuwekeza katika mazingira hayo. Wengi huwa wanakosea ni kwamba hawawekezi katika kile kitu ambacho wamejifunza ama kukisoma. Kwa hiyo unakuta anajiachia ama anaamini ya kwamba akishafunika madaftari, akishamaliza elimu yake ndio inakuwa ni basi, atakwenda kuanzisha maisha mengine ya tofauti kabisa. Lakini kuna baadhi ya vitu ukivifanyia kazi vinaweza vikakuletea matunda. Mfano kama vile wewe umesomea labda udaktari ama umesomea kitu fulani chochote kile, kwa bahati nzuri Mungu amekusaidia umejua na Kiingereza, unaweza basi ukaenda kuwa hata mtu ambaye utawaongoza labda watalii, ama unaweza ukawa labda mtafsiri wa lugha ama katika mazingira fulani. Kwa hiyo unakuwa na uwanja mkubwa ama mpana kulingana na elimu ambayo umepata. Kwa hiyo inatakiwa uweze kufanyia kazi katika kuwekeza kile kitu ambacho umejifunza ama kukisoma. Lakini pia unaposoma na watu tofauti katika mazingira yale ya shule ama mazingira yale ya darasani, tengeneza mazingira makubwa ya urafiki wa kudumu ama connection tunaita kwa lugha ya kijanja ya sasa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuhakikisha unatengeneza mazingira ya marafiki wa kudumu. Pindi ambapo marafiki hao watatoka katika mazingira hayo na wewe ukaondoka kwenda kujitafuta, akipata sehemu fulani ambako kuna kadili ama sehemu ambapo kunaweza kukawa kuna nafasi, basi na wewe unaweza moja kwa moja ukajiunga naye, ama na wewe moja kwa moja anaweza akakushtua ya kwamba njoo huku maisha yametiki, ama njoo huku leta vyeti vyako, ama leta usomi wako tuweze kufanya jambo fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia. Usiwe ni mtu ambaye hauna marafiki katika mazingira yale ambayo unakuwa tayari ulikwisha soma ama ulikwisha jifunza kitu fulani. Kwa hiyo kama ulikwisha somea kitu fulani, tengeneza mazingira ya marafiki wa kudumu. Hii itakusaidia sana sana sana. Lakini pia inatakiwa uweze kutengeneza fursa mpya ukiwa unasoma na wenzako. Kutengeneza fursa mpya hii inamaanisha kwamba unaweza ukawa unafanya kitu fulani, pindi ambapo unagundua kwamba ninaweza nikasoma na wenzangu katika mazingira haya ya elimu hii labda ya chuo. Pindi ambapo ninasoma naweza nikawa nawauzia hata pipi, naweza nikawa nawauzia vitu vidogo vidogo wakawa wananunua. Kwa hiyo hii inakutengenezea mazingira makubwa ya kuweza Kukuza akili yako katika hali ya kujichangamsha kiujasiriamali, na mwisho wa siku unaweza ukapata mazingira mepesi ya kuweza kufanikiwa zaidi pindi ambapo utakuja kuingia katika swala zima la kujiwekeza kibiashara ama kiujasiriamali. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hili, lakini pia itakusaidia sana sana. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kuzingatia ili baadaye usije kujutia, ya kupasa uweze kutumia vizuri mazingira ya shule kuandaa brandi ama jina lako la hapo baadaye. Kama una ndoto za kuja kuwa mtu fulani mkubwa, ama kama una ndoto za kuja kuwa na kitu fulani kikubwa ama kitu fulani ambacho kitakuwa ni cha kujulikana, ni vizuri zaidi ukatengeneza mazingira ya brandi ama jina lako. Kuza jina lako katika mazingira hayo ya elimu, kuza jina lako katika mazingira hayo ambayo unasoma, na hii itakuwezesha kuweza kupata watu ambao watakuja kukusapoti hapo baadaye pindi ambapo Mungu akisaidia ukaweza kushika nafasi fulani na jina lako likaweza kutangazika ama kukua. Kwa hiyo kupitia brandi yako ama kupitia jina ambalo umeshalitengeneza linaweza likakusaidia sana kupiga hatua ya tofauti, ama ukapata watu ambao watakusapoti katika kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo hii inakuwa ni moja ya kutengeneza njia yako ya fursa ya hapo baadaye. Kwa hiyo ukiwa msomi ama ukiwa unasoma, tumia mazingira yako vizuri ya kusoma kutengeneza jina lako la hapo baadaye, ambalo jina hilo likija kusimama sehemu fulani linaweza likawa linakuingizia kitu ama linaweza likawa linakulipa. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia ili baadaye usije kujutia pindi ambapo unamaliza masomo, usiache kuweza kujifunza vitu vipya vya ziada ama tunasema kutoka nje ya box. Ni muhimu zaidi, lakini pia ni jambo ambalo inatakiwa uweze kuzingatia. Wengi huwa wanaridhika na kile kitu tu ambacho wamekwisha jifunza darasani ama wamekwisha kisomea, wanakaa na kutulia. Lakini unakuta kuna mazingira na nafasi kubwa za kuweza kujifunza labda ujasiriamali, kuweza kujifunza vitu vipya kutokana na mazingira mapya, marafiki wapya, mazingira ambayo wanakutana na watu tofauti. Unaweza ukajifunza kitu cha ziada kule kikaweza kukusaidia katika mazingira hayo hayo ya elimu. Kwa hiyo ukijifunza kitu cha ziada ni kwamba utakapokuja kuingia mtaani ama utakapokuja kuingia katika mazingira fulani, inaweza ikawa ni rahisi zaidi kwa wewe kuweza kuanzisha jambo ama kufanya kitu, na hii ni kwa sababu tayari umejifunza kitu kipya, kitu cha ziada ambacho kinaweza kikawa ni kama plan B ama plani ambayo itakuwezesha wewe kuweza kusimama hata pindi ambapo utamaliza masomo yako ama elimu yako ya juu. Kwa hiyo hapa tunakuwa tunasema umetoka nje ya box. Kwa hiyo kutoka nje ya box wakati mwingine ni kuzuri, kwa sababu hii inaonyesha ni kiasi gani unafikiria kwa upana ama kwa ukubwa kuhusiana na maisha yako ya baadaye. Na imani umeweza kujifunza kitu katika kipindi hichi cha siri katika chaneli hii ya DMendTV. Ni vizuri zaidi pindi ambapo unakuwa ni msomi ama mtu ambaye unasoma, basi unazingatia mambo haya, na hii inaweza ikakuwezesha wewe kuweza kupiga hatua tofauti ama kusogea katika mazingira fulani. Kubwa zaidi, muombe Mungu, mshirikishe Mungu katika maisha yako. Hii inaweza ikakusimamisha, inaweza ikakuinua na kukufikisha wewe ama kukupeleka katika nafasi fulani ya kipekee na kubwa sana. Niseme asante, tuweze kukutana katika kipindi kingine ambacho tutajifunza mambo mengi zaidi.